Sasa wewe huvuti, wewe huvuti, wewe huvuti shisha eh?
Hiyo video hiyo. Nani mimi?
Yaani mambo ya binafsi mtulete, sisi tunaangalia kwenye kazi bwana.
Sasa watu wanalalamika.
Mambo maisha binafsi ya mchezaji sisi kama mashabiki hatuhusu. Sisi maisha yako binafsi hayatuhusu.
Sawa sawa.
Sisi tunachoangalia ni kwenye pitch.
Unapiga mwingi?
Unapiga mwingi na Aziz Ki, nyinyi mmezoea kumjaji kwenye kufunga, sio kazi yake kufunga.
Haijalishi.
Yeye ni kupika.
Sio kazi yake kufunga.
Yeye ni kupika.
Msimu uliopita
Anatekeleza majukumu yake vizuri sana.
mfungaji bora nani?
Mimi sawa, ligi imeisha, ligi imeisha.
Sawa nini hapo? Kwa mwaka jana kazi yake sio kufunga.
Nakwambia ligi imeisha. Mwaka jana ni mwaka jana, huu ni msimu mpya.
Haijaisha. Sasa hivi mechi 10, mechi 10.
Yawezekana akaanza kufunga hata mechi ya 15.
Sasa atakuwa mfungaji bora kweli hapo? Kuna mwalimu ana goli 5 huko tayari huko.
Unaingia pale unatupia hat-trick kila mechi.
Triki ziko wapi ndugu yangu?
Sasa
Ukame unaona kabisa umeingia kwa Jangwani.
tumekwenda break, tukirudi tunarudi tukiwa bora zaidi.
Tumekwenda break. Kwa hiyo hizi clip sio issue kwa sababu sisi tunaangalia uwanjani tu anafanya kitu gani.
Yaani watajua wao.
Na yeye yale maisha yake binafsi unajua.
Hapo wamezoea, mbona hata nani huyo.
Fred Kublani anaonekana pia naye anakula shisha pale. Nani mimi?
Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo kumbe master wetu kula starehe kawaida tuache tu.
Alafu watu wengine mnawafananisha. Sasa kama mimi hapa nikipita simu nyingine wananiita Pacome, Pacome. Wanajua Pacome kapita, kumbe kigelegele.
Hebu vaa hiyo miwani. Hebu vaa nione kama mwanangu hapo Pacome.
Yule sio Aziz Ki. Umeona? Umeona? Sasa nikipita hivyo wanajua mimi Pacome.
Yaani hapo Pacome. Yaani huyu Pacome. Kwa hiyo inawezekana picha umepigwa wewe afu watu wakasema Pacome.
Sasa Aziz Ki, wakasema Pacome. Pacome kapita Kawe. Pacome kumbe kigelegele.
Kumbe yule anafanana naye, yule ni amefanana naye tu. Tukubaliane hapo, yule sio yeye.
Inawezekana yule sio Aziz.
Na inawezekana ile clip sio mwaka huu pia.
Sasa kumbe.
Kwa watu na kumchafua tu Aziz Ki, MVP wa nchi yetu.
Yaani wewe afu wewe ukiona unasema sema wewe. Yaani wewe mambo unawaumiza.
Mambo bien. Chapa kigelegele hapo, chapa kigelegele nikuache.
Sasa kwa mimi niwaambie wakae watulie, watuache sisi na wachezaji wetu, sisi na timu yetu, sisi ndio tunajua viongozi wetu wanatupitisha wapi, kwa sababu wao ndio tuliwaweka madarakani.
Waambie. Au sio?
Masimbrisi aka Mishangazi, kaeni mtulie. Tumeshawapata hapa KMC. Melialia.
Watama hawezi kuhama.
Tunaenda hata Bunju sisi.
Bunju.
Kwa mazoezi pale.
Mnawafuata Bunju. Ile wimbo, asante. Ule wimbo kidogo, ule wimbo kidogo.
Hasira ya nini wewe mshangazi Simba? Wataka kuniua bure mshangazi Simba. Aya, wewe umekuja KMC na mimi nimekuja KMC. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? KMC si yako, KMC si yangu. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema tutabanana hapa hapa kolo. Tutabanana hapa hapa we kolo. Mia sasa mia.
Njoo, njoo, njoo mwananchi. Wewe mwananchi njoo, inaungwa hapa. Bwana, baada ya kumsikia Kigelegele, tunaye pia mwanachama mshabiki kijana mwingine wa klabu ya Yanga ambaye naye mara zote amekuwa akifika viwanjani Yanga inapocheza na amekuwa akijitoa sana kuzungumza mambo mengi sana. Ninachokitaka nizungumze naye na yeye aniambie hapa, aniambie ni vile ambavyo amepokeaje taarifa za klabu ya Yanga kuja kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Nataka aniambie namna ambavyo amepokea taarifa, lakini pia niambie vipi wakipoteza matokeo hapa, wakikosa watahama uwanja huu pia ama nini ambacho kinaendelea? Karibu sana, jina lako nani?
Naitwa Samuel Panga, mshabiki mkubwa wa Yanga.
Naam.
Nipo hapa, nimekuja nyumbani, ndi hapa ndo nyumbani kwetu yani sasa hivi. Hapa yani uwanja hapa. Sisi ndio maboys wa uwanja. Simba na KMC wote ndio wanatusikiliza sisi, ndio tunapanga ratiba uwanja kila kitu ndio sisi. Yani sisi ndio final ya uwanja.
Nyinyi ndio kauli ya mwisho kwenye huu uwanja.
Yes, sisi ndio tukabidhi sasa hivi ufunguo wa watu wapo wale ambao umechongwa.
Kwa hiyo uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge ndo rasmi ni uwanja wa Yanga. Kwa hiyo waliopo hapa kama Simba na KMC wajua wao ni wageni hapa, si ndio?
Wao ndio wageni na sasa hivi tunapanga mipango, tunaweka hapa ratiba ya usafi hapa. Simba wanafanya usafi na KMC, Yanga tunaingia tunakagua kama ni safi au chafu. Na mechi za Simba na KMC inabidi wacheze mchana kwenye jua la utoe saa 6 saa 7. Sisi Yanga tunacheza jioni kwenye kivuli. Sasa hivi nilikuwa nikwambie.
Niambie.
Sisi Yanga tunacheza CAF Champions League, ligi kubwa, ligi ya mabingwa Afrika.
Ya mabingwa Afrika.
Tunaitetea nchi. Hawa Simba si na KMC hawashiriki popote, ligi yao haijulikani wanacheza ligi gani. Sisi tucheze kwenye jua. Uwanja huwa una taa, hamna kucheza usiku hapa. Uwanja unacheza mechi saa 10, saa 10 hadi saa 11 basi mwisho.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio muda wetu wa kucheza mpira. Simba na KMC wacheze mchana saa 6, saa 7, saa 8 ndio muda wao. Sisi ndio tunapanga Yanga. Sisi ndio tunapanga, ndio wasimamizi wa uwanja. Yes.
Uwanja kwanza sisi unajua tumepita magumu sana kaka.
Sawa.
Cha kwanza sisi kule Chamazi kule tunacheza kule kwa KMC, kwa Azam, kwa Azam kule.
Mmekula sana ugali na sukari kule.
Tunacheza kule mbali, hapa manispaa ya Kinondoni inachukua nini? Kodi yetu. Leo ndo tumevurugwa, tunataka tule kodi yetu vizuri hapa.
Ndio.
Tule kodi vizuri hapa na tule kodi vizuri hapa sisi, kwa sababu yani sisi mchango wetu mkubwa hapa. Ni mchango wetu mkubwa hapa na ndio maana tumekuja tumefurahia. Na kingine sana kuwa kule Azam.
Tulisononeka
Ndugu yetu huyu amekuwa mbali na sisi. Amekuwa mbali na sisi, tumeumia sana. Leo tumemfuata hapa ndio tunafurahia kuwa naye. Hii ni furaha tulionayo sisi kuwa karibu na Simba. Kwanza Simba mwenyewe, Simba akiwa mbali na sisi afurahii, yeye mwenyewe ana furaha. Kwa sababu sisi ndio tunamchangamsha, achangamke kidogo. Na tukiona anazubazuba hapa tunaweza kumfukuza akaenda kule Bunju. Ndio maana tunaona sasa hivi. Yaani Simba sisi tumekuja hapa Yanga. Tumekuja kwanza tunampa joto, achangamke kwanza kwa sababu sasa achangamke. Tukiona anazingua bado eleweki, tunamtoa hapa, anaenda kule Bunju. Na akienda kule Bunju na sasa hivi tunapanga Yanga mipango. Huu uwanja wetu, huu uwanja wa ni uwanja wa mechi.
KMC
Tunataka sasa hivi tufanye mpango. Uwanja wa mazoezi wa Yanga uwe Bunju pale Bunju.
Unakimbia.
Pale pale Bunju.
Unanikimbiza, unanikimbiza, unanikimbiza. Doje doje, mdogo mdogo. Papa.
Yes.
Kwamba uwanja huu ni wa kwenu tayari na leo mmekuja kukagua usafi uliofanywa na KMC na Simba, na mechi za Simba na KMC zitabidi zichezwe saa 7, saa 8 jua la utosi. Lakini Yanga kwa ubabe wenu mnafikiria mtawaondoa Simba hapa waende Bunju, ama Yanga aende Bunju kufanya mazoezi, alafu huu utakuwa uwanja wake wa mechi. Yote ni ubabe wa Yanga, lakini Yanga kwa nafasi ya pili, Simba nafasi ya kwanza.
Hayo haijalishi.
Haijalishi.
Mimi kwanza kwa heshima nilionayo, kwa heshima, kwa naibeba nchi. Unajua mimi nacheza mashindano makubwa. Alafu nimechukua ubingwa back to back. Nimefunga Simba mara 4. Hiyo ni heshima tosha ya mimi kuwa mkubwa katika nchi. Ndio maana nimekabidhiwa ufunguo. Huu uwanja sasa hivi ndio ufunguo. Unajua wewe usha kupanga.
Ndio.
Unapewa ufunguo. Wewe ni msamaria, lakini wapangaji wengine wanapewa ufunguo wa kuchonga. Sasa hao ndio tumewapa sasa ufunguo wa kuchonga
Nyinyi mnao OG kabisa.
Yaani kifika na funguo tu. Yaani mimi ndo nasema kila kitu, ndio bosi.
Bosi unawakera sana wenzio.
Ndio hivyo, nifanyeje?
Au ndio ukweli wenyewe huo?
Ukubwa, brother, ukubwa unaamua. Ukishakuwa mkubwa, wewe ndio kila kitu.
Sasa kwenye huo ukubwa wako huo bwana, tunaona clip za Stephane Aziz Ki anakula shisha kama treni ya, yani kama treni ya makaa ya mawe. Toa moshi. Watu wanasema ndio maana Aziz Ki anakosa penalty, ndio maana hana magoli mengi kama msimu uliopita. Mambo ya nje uwanja ni mengi kuliko mambo ya uwanjani. Sasa hivi kashaanza kuloea mji umemwingia. Wewe unasemaje?
Sasa shisha kaonekana shisha anavuta shisha. Ni sahihi haina. Sasa kwani hivi ndugu yangu, wewe umemaliza mpira, umemaliza kazi zako, umeenda nyumbani, unakula ubwabwa na bana huyu jamaa siku hizi anakula sana ubwabwa. Hiyo ni maisha yako binafsi, ni nje ya mpira. Labda sasa ningeulizwa au ningeona amekuja uwanjani anabeba shisha.
Labda sasa
Hapo ndio sasa tunaona wabaya. Amekuja uwanjani kwenye begi au kwenye mfuko kuna sigara. Hapo uwanjani akitoka uwanjani pale anavuta, hiyo ndio mbaya. Kuvuta shisha kwa nje avute sana. Ina shida gani? Avute sana shisha huko nje.
Haina shida yoyote.
Ina shida gani? Hivi wewe
Sasa anachelewa kulala usiku mrefu bado anakula bata.
Hiyo sasa ni yeye. Sasa utamshika mguu ukampeleka kitandani kalale.
Sasa mchezaji mkubwa lazima ajue wajibu wake. Yeye amebeba roho za watu, mashabiki wa Simba wa Yanga takriban milioni 30 40 wa Simba wa nchi hii. Anakula starehe alafu timu ikikosa matokeo wanaumia ni watu wangapi unafikiri?
Kuvuta shisha ni kila siku, kuonekana mara moja mara mtu kwenda sehemu za starehe, hiyo ipo. Ameenda leo mara moja, sio kwamba tunasema kila siku, hapana.
Alafu toto zikibao zimemzunguka namna hii kama kimswati.
Yule ni star, yule ni star, ni mtu maarufu, ameitikisa Afrika, amefunga, ni mchezaji ambaye amefunga Simba mara nyingi. Sasa lazima kila mtu amzunguke. Watu wanataka picha, watu wanataka wapige naye picha, wanataka wamhoji, wajue kwamba mchezaji mpira, na mimi nataka nijifunze, nataka nilete mwanangu, nataka nilete ndugu. Wanamuuliza sio kwa baya. Hata hiyo shisha, ukuta sio shisha. Ukuta amevuta, amekunywa ile juice ambayo inatoa moshi, atajua ni shisha.
Amekunywa nini?
Sasa hivi kuna ukienda sasa mahoteli makubwa kuna kama glass inatoa moshi. Sasa uende mtu kaishika ile glass inatoa moshi, watu wakajua ni shisha. Kwanza watu wanamsingizia. Kwanza Aziz Ki hawezi kuvuta shisha, watu wanamsingizia.
Aziz Ki hawezi kuvuta shisha, si ndio?
Watu wanamsingizia Aziz Ki hawezi kuvuta shisha. Watu wameona ameshika maglasi ya juice ambayo anatoa ile moshi, wakajua ni shisha, kumbe hata sio shisha.
Sasa unamwambia nini Ahmed Ally ambaye alisema hapa ni ghetto?
Ahmed Ally.
Yaani nyinyi mkija hapa mmekuja ghetto, kwa lile ghetto lile la kafia ghetto lile la msanii wa Bongo Flava.
Amesema Yanga tumekuja ghetto. Sasa kama kuna ghetto, si ndo mwenye ufunga hiyo ghetto sasa.
Yaani sisi ndio wenye ufunguo wa ghetto analosema yeye.
Hamta.
Yaani anaweza kaingia ndani yeye. Mimi nikachukua ufunguo nikamwacha ndani akafa huko ndani mwenyewe. Yaani mimi sina mwenye funguo, ndio boss mwenye funguo. Yes, Ahmed Ali anaingia kwenye ghetto. Mimi ndio nimebeba ufunguo wa ghetto. Tutajua kama atafia ndani au vipi. Hivi sasa kwa jeuri tulionayo. Kuanzia wiki ijayo tunaenda kufanya mazoezi pale Mo Arena.
Mo Arena.
Mo Arena, tunafanya mazoezi pale, mazoezi pale.
Bunju Mo Arena.
Hapa ndio uwanja wa mechi. Kule mazoezi, hapa ndio mechi. Sisi ndio brother, sisi ndio wakubwa tu nchi.
Wakubwa wa nchi.
Wakubwa.
Wakubwa sana.
Hivi wewe nikwambie.
Niambie.
Hivi jeuri kwanza unachukua Chama kwenye timu kama Simba. Hiyo si jeuri ya moja hapo.
Chama anasinzia sana siku hizi naye. Anachelewa kulala nini?
Anasinzia? Sasa uko kwenye timu kubwa kama hii lazima usinzie. Hiyo yani damu inafanya kazi vizuri. Damu inafanya kazi vizuri, digestion inafanyika vizuri, una enjoy. Sio kama anasinzia hapa kachoka, ni raha.
Ni raha.
Raha ile ni raha.